Amen. Mungu ni mwema sana na mwaminifu ili kwamba tupokee neema na neno lake katika muda huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ibada ya usiku. Mungu ametupa kibali wewe pamoja na mimi kukutana madhabahuni pake muda huu, na ni neema kubwa sana, ni neema kubwa sana. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wake wa 18. Neno la Mungu linasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ambaye unayenisikia, lipo neno la unabii juu ya maisha yako. Lipo neno la unabii juu ya hatima yako. Na hilo neno la unabii linavuta vita. Linavuta vita. Ni vita vya kihatima. Ni vita vya kihatima. It's a destiny struggle, destiny attacks ambazo adui anaziachilia ili kwamba usiweze kuifikia hatima uliowekewa na Bwana. Na neno la Mungu ni akiba, na haya ambayo niko ninayazungumza kwenye maisha yako kila siku madhabahuni ni akiba kwenye maisha yako. Biblia inasema kwamba Mtume Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba na kukabidhi agizo hilo liwe akiba. Yapo maagizo. Agizo kuu ni agizo ya neno la Mungu ambayo ni akiba kwenye maisha yako. Lakini pia lipo agizo lingine ambayo ni mafunuo na neno la maarifa ambayo linaachiliwa kila mara hapa madhabahuni kwenye maisha yako ili kukusaidia kufikia kwenye hatima, kwa sababu kila hatima ya mtu ina unabii juu yake. Sasa huo unabii ndio unavuta vita. Mfano, Mungu anayo hatima ya mtu ambaye awe mfanyabiashara nchini au mfanyabiashara mkubwa. Huo ni mfano, awe mfanyabiashara mkubwa nchini. Hilo neno la kinabii juu ya huyo mtu ili kwamba aje kuwa mfanyabiashara mkubwa ndio hatima ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yake. Adui atainua vita ili kwamba huo unabii usitimilike, ili kwamba huyo mtu aishi nje ya matakwa ya Mungu, nje ya kusudi la Mungu, nje ya hatima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye anajifunza hapa. Lakini pia jambo lingine ambalo adui linalomsukuma aachilie hivyo vita ni kwa sababu ikija kutokea ukaishi kusudi la hatima, ukaishi kusudi la hatima, unakuwa Yusufu aliye katika miaka 7 ya njaa ndani ya nchi ya Misri, pale ambapo wewe unakuwa supplier wa chakula kwa watu wengi sana. Mataifa wanakujia, wafalme wanakujia ili kuja kuchukua vitu kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kabla mwanadamu yeyote hajazaliwa, Mungu hukaa kikao yeye peke yake. Anapoona kuna hitaji la mwaka fulani ulio mbele, Mungu hukaa kikao na kusema kwamba mtu huyu ni lazima atokee, atakayesababisha ili jambo litimilike, ama atakayesimama na kulitatua ili jambo. Kitabu cha Ezekieli sura yake ya 22 mstari wake wa 30. Bwana umtafuta mtu, umtaka mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili kuijenga boma. Mungu kila mara atakapotaka kufanya jambo duniani umtafuta mtu. Sasa lipo kusudi la kuzaliwa na kupo kuzaliwa. Kati ya kuzaliwa na kusudi la kuzaliwa, kinachotangulia sio kuzaliwa, kinachotanguliwa ni kusudi la kuzaliwa. Na katika kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 4, Biblia inatupatia majibu. Mungu anamwambia Yeremia kwamba Kabla haujawekwa ndani ya tumbo la mama yako na kabla hujakuwa ndani mule, mimi nalikujua, nikakutakasa, nikakufanya kuwa nabii. Hiyo ni kabla Yeremia hajazaliwa. Kwa hiyo kinachotangulia kwenye maisha yetu ni kusudi la kuzaliwa na sio kuzaliwa. Kabla mtu azaliwe, tayari lipo kusudi la Mungu la yeye kuzaliwa. Kumbuka pia kwa Samsoni na watu wengine wote, kila mwanadamu ni hivyo. Anachokifanya adui ni kuhakikisha unatoka kwenye lile kusudi ambalo Mungu, yale majukumu Mungu aliyokutuma kuja kuyafanya duniani, na ukaanza kufanya kitu kingine cha tofauti. Ndio maana unajikuta mtu anafanya kitu ambacho ana struggle sana, anawekeza nguvu za kutosha, anawekeza fedha na muda mwingi, lakini still hakuna kinachoendelea, still hakuna kinachoenda popote, still hakuna, still hakuna. Kuna mtu ambaye Mungu anamwitia kwenye eneo la biashara, lakini anaenda kuanzisha huduma. Kuna mtu ambaye Mungu anamwita kwenye eneo la mkombozi kwenye familia yake, lakini anatoka anaenda anzisha kampuni. Kuna mtu ambaye anaitwa kwenye eneo fulani, lakini anatoka kwenye hilo eneo anaenda kwenye eneo lingine. Sikiliza nikwambie, kila eneo, every position ambayo Mungu amekuweka, anakutumia kwa hiyo nafasi kwa ajili ya manufaa ya ufalme. Iwe wewe ni agent kwenye benki fulani, iwe wewe ni engineer kwenye eneo fulani, iwe wewe ni daktari, iwe wewe ni nurse, iwe wewe ni mwalimu, iwe wewe ni mchungaji, iwe wewe ni mwalimu, sijui iwe wewe ni mwinjilisti, iwe wewe ni sijui ni pilot, iwe wewe ni mfanyakazi, mfanyabiashara. Maeneo yote ambayo Mungu amemwitia mtu huwa anamtumia kwa hayo hayo maeneo. Nimewahi kuona kuna mwanadada ambaye alikuwa mhudumu katika ndege hizi, ndege za Ethiopia. Niliwahi kusoma encyclopedia moja inaeleza kwa ajili ya huyo mwanadada kwamba yeye wakati anahudumia watu kwenye ndege, kila aliyemhudumia alimwambia habari za kunyakuliwa kwa kanisa, lakini pia alimshawishi kuokoka. Na encyclopedia inaonyesha kwamba huyo dada alifanya kazi hiyo kwa zaidi ya miaka 12, zaidi ya miaka 12. Na rekodi ya watu waliompokea Yesu ndani ya hiyo ndege kupitia dada huyo ni watu mamilioni, watu wengi sana. Sasa kwa hiyo utaelewa kwamba Bwana amemwita kwenye hilo eneo la kufanya kazi kwenye ndege hiyo kama mhudumu, as a flight attendant, ili kupitia kwenye hilo eneo ufalme wa Mungu uweze kunufaika. Sasa ninataka nikuambie jambo moja kwamba kila wakati kwenye maisha yako, ni kama hujui, muulize Bwana, na kama umejua, pambana sana kwenye huo wito, kwenye hilo kusudi la wewe kuzaliwa, kwa sababu hapo ndipo utakapopata ushindi. Hapo ndipo utakapopata ushindi. Sasa Timotheo, liko neno la unabii, maneno ya kinabii juu ya maisha yake, lakini pia kuna mambo amekabidhiwa kama akiba. Akiba ni mahali ambapo unachukua na kingine kinabaki, unachukua na kingine kinabaki, ili kwamba kikusaidie kwa siku ya kesho. Kwenye maisha, ukivaa manguo ya kesho, ukivaa nguo za kesho, kesho utabaki kuwa uchi. Ukila chakula cha kesho, kesho utalala na njaa. Chakula cha kesho ukikila leo, ukikitumia leo, ujue kabisa kesho utalala na njaa. Nguo za kesho ukizivaa leo, kesho utatembea uchi. Kuna mtu ambaye anajifunza, naomba endelea kusikiliza. Biblia inasema ya kwamba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Sasa kuna mtu ambaye unaishi kusudi la Mungu, unaishi kwenye mstari, unaishi kwenye lile agizo, kwenye yale makusudi, lakini una experience ukimya mkubwa kwenye maisha yako, na umekuwa na maswali ya kwamba je, Mungu yuko na mimi ama Mungu ameniacha? Umefunga sana, umeomba sana, lakini bado still ukimya upo kwenye maisha yako.
Nanje mwe.
Roho wa Bwana anazungumza ndani yangu kwamba huo ukimya ambao unaouona kwenye maisha yako ni ukimya ambao unakaa kama darasa kwenye maisha yako. Usione ukimya na kufikiri kwamba umeachwa na Mungu, lakini lipo bado kusudi la Mungu.
Ah.
Yusufu yuko gerezani, lakini katika gereza hajasikia sauti ya Mungu, lakini bado anaishi lile kusudi la Mungu.
Oh, sasa kumbe wewe. Haiko.
Bado anasimamia lile kusudi la Mungu, ile ndoto aliyoiota bado anajua itatimia hata kama miaka ipite. Sikiliza nikwambie, ukimya mwingi kwenye maisha yako sio kwamba Mungu amekuacha. Hapana. No, sio kwamba Mungu amekuacha. Ni darasa lingine ili kwamba ujue kumtegemea Mungu hata kama umesikia sauti, hata kama unasikia ukimya, kwa sababu hata katikati ya jangwa bado lipo tumaini. Katikati ya jangwa bado yapo maji ambayo yatatoka ndani ya mwamba, bado ipo mana ambayo itakayotiririka. Kwa hiyo sio kwa sababu ninakuhimiza, sio kwa sababu ninakumotivate, nataka nikuambia kwamba kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka, kuna mahali ambapo Bwana anakutengeneza. Bwana hajawahi kumuinua mtu aishi maisha ya ufufuo kama hakupitia maisha ya mateso. Hapana. Mungu huwatengeneza watu. Daudi hajatoka tu na kwenda kupambana na Goliati, lakini Bwana amempitisha akutanane kwanza na dubu, akutanane na simba. Unasema umefanya biashara hii ikaharibika, ukachukua ingine ikaharibika. Sikiliza nikwambie, usikate tamaa, endelea. Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba, lakini atainuka tu. Usifurahie kuanguka kwangu, e adui yangu, niangukapo bado nitasimama tena. Hilo ni neno la Bwana. Haijalishi umeanguka mara ngapi, bado lipo tumaini. Tatizo sio kuanguka, tatizo ni kuanguka na kushindwa kusimama. Tatizo ni kuanguka. Unasema mtumishi, nimeanguka katika dhambi fulani. Tatizo ni kuendelea kubaki kwenye hiyo dhambi. Tatizo ni kutokuiachilia hiyo dhambi, kwa sababu bado mtetezi wetu Yesu Kristo yuko hai, yuko hai, yuko hai. He's still alive. Why give up? Kwa nini kujikatia tamaa wakati bado liko tumaini jipya? Watu wakuu hawakati tamaa. Watu wakuu huendelea, watu wakuu huendelea licha ya miba, licha ya michongoma, licha ya kuchekwa, licha ya kudharauliwa, licha ya kufanyiziwa hiki na kile, lakini bado anasema nitaingia ndani ya nyumba ya mfalme Farao, nami nitaitafsiri ile ndoto, kwa sababu nimeitwa ili kulisha watu, nimeitwa ili kuwa chanzo cha watu wengine kupokea maarifa, nimeitwa ili kuwa chanzo cha watu wengine kupata chakula, nimeitwa ili kuwa chanzo cha watu wengine kujengewa majumba, nimeitwa ili kuwa chanzo cha watu wengine kupata tabasamu tena kwenye uso zao, nimeitwa ili kwa watu wengine kukutanana na Mungu halisi. Huyo ndiye wewe. Nimeitwa ili kuwa supplier, nimeitwa ili kuwa provider, nimeitwa ili kumuinua huyu na yule katika maisha tena. Usikate tamaa, never give up. Tumshukuru Mungu. Baba mtakatifu uliye mwema, Mwokozi na Mungu mwaminifu, asante Roho wa Bwana kwa neno la maarifa ambalo Mungu umeliachilia kwenye maisha yetu muda huu wa usiku. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi na Mungu uliye mwema, ninakuinua wewe Bwana wangu. Asante kwa neno la kinabii, maneno ya kinabii ambayo Mungu yapo juu ya maisha yetu, yapo juu ya kichwa cha mtoto wako huyo, yapo juu ya mwanao huyo, maneno ya kinabii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hilo neno la kinabii ninalitamka kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, likatimie kwenye maisha mtoto wako huyo, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Acha akiba ione kwa jina la Yesu Kristo. Vita havishindi Vita havishinde. Kila vita vilivyoinuka, vita vya kihatima, vita vya kihatima, natangaza ushindi kwenye maisha mtoto wako huyo, natangaza ushindi kwenye maisha yetu, kwenye vita, kwenye eneo la vita vya kihatima, kwa jina la Yesu Kristo. Wanao e Bwana wataishi kusudi lako, wanao Jehova wataishi mpango wako, wanao Mungu wataishi ndani ya njia yako, wataishi ndani ya kusudi lako, wataishi lile ulilowaitia, wataishi lile ulilokusudia katika jina la Yesu. Hakuna mmoja wetu ambaye Bwana ataishi maisha feki katika jina la Yesu. Tutaishi kusudi lako. Aliyeitwa kwenye eneo la biashara, aliyeitwa kwenye eneo la huduma, aliyeitwa kwenye eneo la mkombozi wa familia, aliyeitwa kuwa engineer, aliyeitwa Bwana kuwa mvuvi, aliyeitwa kuwa farmer, kuwa mlimaji, aliyeitwa kuwa sijui mfanyakazi, kila eneo Mungu liye hai, katika jina la Yesu Kristo, ukamstawishe mwanao huyo katika jina la Yesu. Asante kwa neema na rehema zako. Na hata sasa Mungu, pokea utukufu wote Bwana, pokea utukufu wote Bwana, pokea utukufu wote Bwana. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliye usiku, natamka ulinzi wako Bwana kuwa pamoja naye na familia yake yote katika jina la Yesu Kristo. Ukawa usiku wenye amani kwetu sote, ukawa usiku wenye utulivu. Kila uharibifu na roho za giza, kila mapando ya giza kupitia ndoto, ninafunga anga la giza, kila malango ya uharibifu na ifungwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama kwenye ulimwengu wa roho, nami ninakataa, hutaogopa hofu ya usiku katika jina la Yesu Kristo. Roho za hofu za usiku zishindwe kwa mighty name of Jesus Christ. Baba, asante kwa wema wako, asante kwa uponyaji, asante kwa ukombozi, asante kwa upako na utukufu katika jina la Yesu. Aliye mchana, aliye jioni kwenye nchi yake, namtamkia neema yako Mungu, namtamkia ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Alindwe na wewe Bwana. Majeshi yako ambayo ni malaika wako ninawaamuru kwa jina la Yesu na kwa neno la Bwana wasimame kwa ajili ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mungu aliye hai. Asante Mungu uliye mwema, asante Bwana Yesu kwa wema wako na fadhili zako za milele. Na hata sasa Bwana, ninarudisha utukufu na shukrani kwako, kwa kuwa wewe ni Mungu uliye mwema na mwaminifu. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen and amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Na ikiwa kwamba unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, na labda wewe ambaye umempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini ukarudi nyuma, uka backslide, na umefanya maamuzi sahihi kwamba uweze kuanza tena safari na Kristo Yesu, kwa sababu muda wote anaweza akalichukua kanisa lake. Kwa hiyo tuimarishe mahusiano yetu na Bwana. Unaweza pia ukawasiliana nasi kwa namba zetu za mawasiliano. Na wewe ambaye unahitaji maombi kwa namna yoyote ile, lakini kuna mwingine ambaye anahitaji kuelekezwa maelekezo fulani ya kiroho, namba yetu ya mawasiliano ni alama ya kujumuisha 2778624371 8. Mungu akubariki sana na Yesu akutunze.
Roho Mtakatifu, nimesogea
Shalom.